Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametujalia neno zuri ambalo kichwa chake kinasema Mungu anakutafuta wewe. Wapo watu wengi duniani wamepitia mengi, lakini wakafikiria kwamba Mungu amewatapika, wakafikiria kwamba Mungu amewaacha, lakini Mungu alishatoa nafasi ya pili, akasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nirudieni mimi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yupo karibu. Ukibisha hodi atafungua, ukimtafuta utampata, ukimwomba atatoa, atakusaidia. Kwa maana hiyo, watu wengi wanafikiri kwamba Yesu amewaacha ama Mungu amewaacha, lakini katika pito lako nataka tujifunze siku ya leo na uisikie sauti ya Mungu ya kwamba Yesu hajakuacha wala Yesu hajakutupa katika dhiki unayopitia, katika jaribu lolote unalopitia, katika pito lolote unalopitia. Kumbuka ya kwamba lipo ndani ya uwezo wa imani ya kwako. Imani ya kwako ina uwezo wa kulibeba jaribu hilo, na imani ya kwako ina uwezo wa kupangua hicho ambacho kuzimu imekiachia juu yako. Imani ya kwako juu ya Kristo, imani ya kwako juu ya ufalme wa mbinguni, imani ya kwako juu ya mapenzi ya ufalme wa mbinguni iliyoko ndani yako, Mungu ameliachia jaribu hilo, pito hilo, kwa sababu uwezo wa imani ya kwako una uwezo wa kupangua na kusudi lake likaingia upya kwenye maisha yako. Kwa maana hiyo, Mungu anakutafuta wewe. Yesu anakutafuta wewe. Wala usifikiri unaposikia neno hili ya kwamba anamtafuta mtu mwingine. Anakutafuta wewe uliyebarikiwa kusikia siku ya leo. Mahinda rabokoria manda rabokosai zakonta lira bakoza zendo koria manda rabokosai. Tunasoma kitabu kile cha Luka 10. Watu wengi wamedhoofika imani zao, wamerudishwa nyuma na watu waliokuwa nao wakawaacha. Kumbuka ya kwamba hapa duniani hii ni safari. Yeyote uliyewahi kuwa naye akaondoka akakuacha, ukaondoka ukamwacha, mkatengana mkawa mbali, rudi kwa Mungu, maana Mungu aliwaumba wote, Mungu aliwafanya wote. Umepoteza kitu gani? Rudi kwa Mungu, maana Mungu ndiye alikufanya akakifanya. Yeye ana uwezo wa kurejesha, yeye ana spare ya hicho kitu kilichoharibika. Usimwache Mungu kwa sababu ya mtu au kwa sababu ya kitu, maana Mungu alikuumba kwa ajili yake na sio kwa ajili tu ya huyo mtu au hicho kitu. Bali kumbuka, hata kama alikuumba kwa ajili yake na akakukutanisha na mtu huyo na hicho kitu, basi kumbuka yeye ana uwezo zaidi ya huyo mtu au zaidi ya hicho kitu. Imani ya kwako isizimike, nguvu ya kwako ndani isizimike, ule moto wa Mungu ndani usizimike, bali inua tena imani yako, inua tena moyo wa kwako, inua tena nguvu ya Mungu ndani yako, ule moto ukawake upya na kusudi la kwake Mungu likatimilike kwenye maisha yako upya. Tena inuka kwamba ni kama mtu ambaye alikuwa hamjui mtu ama hakuwahi kujua kile kitu. Ni kama mtu ambaye hakuwahi kupata lile tatizo isipokuwa anamjua Mungu mmoja tu aliyemuumba. Ni kwa nini Adamu alipotenda dhambi bustanini alijiona uchi? Ni kwa sababu Mungu alimzuia kula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu aliwaweka upande mmoja tu wa wema, lakini baada ya kula lile tunda waliujua na ubaya. Kwa maana hiyo, Mungu hakutupa kujua mabaya, isipokuwa Mungu alitupa kujua wema.
Na ndiyo maana Mungu aliweka ule mti pale unaozaa matunda kwa miezi yote 12. Kwa maana yake ni kwamba kama Mungu aliuweka, alikuwa anajua makusudi ya kwake. Aliyekuwa anaujua ubaya ni mmoja tu, Ibilisi. Kwa maana hiyo, aliyekuwa anaujua ubaya ndiye aliyekuja kumfundisha mwanadamu kula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ili ya kwamba atakapokula lile tunda ajue mabaya kama yeye, ajue haya ni mema, ajue haya ni mabaya. Lakini Mungu alituweka kwenye kujua wema tu upande mmoja. Sasa shetani alifanya hivyo. Vipo vitu unakutana navyo duniani, wapo watu unakutana nao duniani, wanafanyika kuwa kama tunda lile la ujuzi wa mema na mabaya. Unapojua ubaya ukatambua, kumbe nilikuwa kwema, lakini baya ni hili, kumbe nilikuwa pabaya, lakini kwema ni hapa. Sasa hapo yule mtu siku akitengwa na wewe, lile jambo siku likitengwa na wewe, kwa kuwa ulishajua wema na ubaya, hofu inaingia ndani yako, unahisi kama upo uchi. Rudi tena, maana kuna nafasi ya kurudi bustanini Eden kwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Hata kama shetani alikulisha tunda la ujuzi wa mema na mabaya, bado kuna nafasi nyingine tena imeachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Una uwezo wa kurudi Eden kwa damu ya Yesu Kristo, ukarudi patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani asifaidi uwezo ulioko ndani yako, shetani asifaidi imani yako, shetani asifaidi ule moto wa Mungu uliokuwa unawaka ndani yako, isipokuwa Mungu aliye hai akashuke na kukutetea upya, ukatetee jina la Bwana Mungu wa majeshi, ukapigane kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na sio kwa ajili ya ufalme wa kuzimu. Hayo yote tayari yalikwisha kupita, tayari walikwisha kupita. Mtazame Yesu aliyekufilia pale msalabani. Ita damu ya Yesu ikuendeshe, ikupeleke, ikusaidie. Yeye atakusaidia kama alivyomfundisha Petro kuvua samaki. Kumbuka ya kwamba Mungu anakuja kulichukua kanisa, atakudai kile alichokiacha ndani yako, kile alichokutuma nacho ulimwenguni akakitumbukiza ndani yako. Hivyo usikubali adui akamiliki maisha yako. Kwa maana hiyo, pointi ya kwanza, tafuta kumfurahisha Mungu. Tafuta kumfurahisha Mungu, maana anakutafuta wewe na hakuoni, kwa sababu yote unayoyafanya baada ya jaribu lile, baada ya pito lile, baada ya kujeruhiwa, baada ya kupoteza, ulianza kufanya machafuko. Kwa maana hiyo Mungu hakuoni. Kumbuka andiko linasema huku mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za uovu. Tumezingirwa na maovu, na maovu hayo yamekuwa kama giza baada ya kutenda dhambi. Kumbuka leo kumrudia Kristo, naye Kristo atakutetea, atakurudisha Edeni upya. Umetenda dhambi, unashindwa kumtazama mke wako. Umetenda dhambi, unashindwa kuongea na mume wako. Umetenda dhambi, unashindwa kuhudumu tena kanisani. Umetenda dhambi, unashindwa kufanya vyema. Unajihisi kufanyia mambo yako gizani kila wakati, kwa sababu giza lilisha kuzingira. Rudi upya kwa Kristo, afunue dhambi zako, alafu mfuate upya. Kiri maovu yako mbele za Kristo, mfuate upya. Tafuta kumfurahisha Kristo, maana hata ukijificha anakutafuta kila siku. Rudi kwake upya, mtafute yeye, mfurahishe yeye, tenda wema mbele zake, naye atakuona, maana anakutafuta, anakuita kila wakati ndani ya hilo dimbwi la makosa, dimbwi la dhambi zilizokithiri zinazokufanya ufanyie matendo yako gizani. Anakuita nuruni. Chomoka huko haraka, acha hayo maneno, acha hayo mawazo, acha hayo matendo maovu, rudi kwake, atakusaidia. Tusome Luka 10:38, anasema hivi: ikawa Katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariam, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Martha alimkaribisha Yesu nyumbani kwao, lakini alikuwa na ndugu yake anaitwa Mariam. Baada ya Martha kumkaribisha Yesu nyumbani, Martha akaanza kuhangaika na shughuli nyingi. Pengine Martha alienda kuhangaika kuandaa chai, kuandaa vitu hivi, kuandaa vitu gani, kufanya usafi. Lakini Mariam yeye alienda kukaa miguuni mwa Yesu akimsikiliza Yesu. Yesu alikuja kama mwalimu akiwa anafundisha watu. Alipokuja kama mwalimu, sasa Martha alikutana naye kwa wakati ule. Mariam yeye alikaa miguuni mwa Yesu akisikiliza mafundisho ya Yesu. Martha alikuwa anahangaika na vitu vingi. Maandiko yanasema na utumishi mwingi. Hana tofauti leo na wewe unavyofikiri juu ya mambo mengi uliyopitia, mambo mengi unayopitia, unahangaika na vingi, unahangaika na vingi. Yesu amekosa nafasi ndani yako, lakini amekuja kukutafuta wewe. Anataka urudi upya umtazame yeye. Kwa maana hiyo, Martha akaanza kumlalamikia Yesu kwamba Bwana, hauoni vibaya nafanya kazi mwenyewe wakati Mariamu yeye amekaa hapo tu. Yesu akamwambia, unajishughulisha na utumishi mwingi, lakini Mariamu yeye amechagua fungu lililo jema, wala hataondolewa hilo. Kwa maana hiyo, siwezi kumwambia aje kufanya hayo, kwa sababu siku zote mnayafanya hayo. Leo umepata nafasi ya kukaa mbele zangu, kaa mbele yangu. Mariam yeye ameijua neema hii ya leo, ameamua kukaa mbele yangu. Kuna muda Yesu anatutembelea, kuna muda tunapata nafasi ya kukaa na Yesu, kuna muda Roho Mtakatifu anakuja tuseme na yeye, tumsikilize yeye, lakini muda ule tunaikosa nafasi kwa sababu ya utumishi mwingi, kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwa sababu ya maumivu ya mioyo, kwa sababu ya msongo wa mawazo. Tumepoteza watu, tumepoteza vitu, lakini Yesu anataka urudi mbele zake. Anataka wakati ule amekuja kwako, mpe nafasi, mpe nafasi upya ili apate nafasi kwako upya. Lakini Martha yeye anahangaika na utumishi mwingi, akifikiri anafanya vyema. Yale mambo yalikuwa mema, kwamba Yesu ni mgeni, niandae vyakula, niandae vinywaji, niandae nini, pawe pasafi, tuandae. Lakini wakati huo ndipo Yesu amekuja. Haistahili kuhangaika na hayo. Kuna muda mnahangaika na hayo. Muda wa maandalizi ulikwisha kupita. Muda huu Yesu amekuja, tumpe Yesu nafasi. Kwa maana hiyo, tafuta kumfurahisha Yesu kama Mariam alipokuwa ametafuta kumfurahisha Yesu. Martha alifikiri anamfurahisha Yesu, kumbe Yesu alikuwa anaitafuta nafasi moja kwao wakati ule. Na ndio maana unaona wakati mwingine Mariam yeye alimkimbilia Yesu, wakasema anatumia marashi ya gharama namna hii, kwa nini wasingeuza wawape yatima na wajane? Lakini Yesu akawaambia wanafunzi wake, wanafiki ninyi, hamkuwaona yatima na wajane siku zote? Mtu huyu leo ananiandaa kwa ajili ya mazishi ya kwangu, mimi ninaondoka, lakini yatima na wajane mlikuwa nao siku zote. Mbona leo mnaona wivu juu yangu? Yesu kila alipojifunua kwa kina Mariam hawa, alijifunua kwa namna ya kwamba anahitaji muda Kwa ajili yao, maana muda mwingi tulikuwa nao kwa ajili ya mambo yetu. Kuna muda Yesu anakuja kwako, mpe nafasi, maana anataka kukutoa kwenye hilo shimo, anataka kukutoa kwenye hicho kifungo. Umejeruhiwa sana, wamekujeruhi sana, umepoteza vingi, lakini Yesu anataka kukutoa kwenye hilo shimo la msongo wa mawazo, hilo shimo la giza, hilo shimo la mateso. Mpe nafasi. Yona alipotambua amepotea na amekwisha kupotea, hawezi kabisa, ilimbidi tu kumpa Mungu nafasi na kuomba ndani ya lile tumbo. Mwisho samaki alimpema. Samaki yule kwa siku ya leo anafananishwa na shimo la mawazo mabaya, maneno mabaya, matendo mabaya. Anafananishwa na kuzimu, joka linalomeza maisha ya watu, linalomeza watu, linalomeza majira na nyakati za watu za bahati. Yesu amekuja leo kukusaidia, mpe nafasi. Pointi ya pili, mpende Mungu na kumtafuta yeye. Tunaona Martha alitumika kumkaribisha Yesu, maana yake amemtafuta, lakini Yesu alipokuja hakuonyesha upendo kwake. Martha na Mariam waliplay pati mbili tofauti. Mmoja alimtafuta Yesu, mmoja akampenda Yesu. Sasa Mungu anataka wote wampende na kumtafuta. Wote tumpende, tumtafute, tumtafute, tumpende. Some Mithali 8:17. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Martha alimtafuta Yesu kwa bidii, lakini hakuonyesha upendo juu yake. Alipenda vitu vingine zaidi ya Yesu. Lakini Mariam alipoletewa Yesu alimpenda Yesu. Jifunze kumtafuta Yesu kwa bidii na kumpenda kwa moyo wako wote, ili naye akupende vile vile. Kumbuka Martha, kumbuka Mariam. Alipompenda Yesu, Yesu alimpenda. Hata Martha alipotafuta mashitaka mbele za Mungu, mbele za Yesu juu ya Mariam, Yesu hakuona sababu ya kumtetea Martha, isipokuwa aliona sababu ya kumtetea Mariam aliyempenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo jema sana kuona umempenda Mungu akakupenda kiasi hiki. Badala ya kuhangaika na wanaokushitaki mbele zake, akahangaika na wewe na kuwadhihirishia wema wake juu yako ulivyo mkubwa. Hili ndilo jambo jema sana tunalopaswa kutembea nalo kwenye maisha yetu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Pointi ya tatu, kuwa mnyenyekevu. Ni neno ambalo tumekuwa tukilirudia mara kwa mara, na inaweza kuwa sio mimi tu, hata watumishi wengine wamelitumia sana. Inaweza kuwa limekupa changamoto sana namna ya kuwa mnyenyekevu, lakini kumbuka ya kwamba sisi ni wapitaji na safari bado hatujamaliza, ila kumbuka ya kwamba anakuja kama mwivi. Tung'ang'ane hata mwisho wa dari, tumnyenyekee yeye, tunyenyekeane. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Tung'ang'ane mpaka atakapokuja, na tung'ang'anie na kuling'ang'ania vazi lake ili ya kwamba asitupite. Kama Martha na Mariam. Mariam alipomng'ang'ania Yesu akanyenyekea chini ya miguu yake na kumsikiliza. Mungu atujalie neema hiyo ya kukaa chini ya miguu ya Kristo na kumsikiliza. Maana maandiko yanasema mbingu ndipo mahali kiti chake cha enzi kilipo, lakini nchi ndipo miguu yake ilipo. Yesu atujalie neema hiyo. Mathayo 9:10 mpaka 13 anasema, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Yesu anataka rehema wala si sadaka. Anataka unyenyekevu wala si vitu vyetu. Yesu anataka unyenyekevu wala sio vitu vyetu. Jina la Bwana Yesu likatukuzwe milele. Pointi ya nne, habari ya nira. Yesu anataka tufunge nira zetu kwake na kujifunza kwake. Ukisoma Mathayo 11:28 mpaka 30 pale utajifunza. Ukisoma Wakorinto wa pili 6:14 utajifunza. Yesu anataka tufungwe nira na yeye, tena tujifunge wenyewe, maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kufunga nira maana yake kuambatanishwa, kuingia kwenye kifungo kinachoendana na. Tunapofungwa nira na Kristo, maana yake tutafuata njia yake, sheria zake. Mwisho wa siku tutaweza kuyaishi yale anayoyataka. Kwa maana hiyo, tunapofungwa nira naye, maana yake tutachunga kufungwa nira na wasioamini sawasawa, tukafungwe nira na yeye mwenyewe Kristo. Tukifungwa nira na yeye, anasema nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Maana yake unapofungwa nira na Kristo hautaumia, utakuwa na amani, utakuwa na utulivu ndani yako, utakuwa na unyenyekevu, utakuwa na furaha ndani yako, na mwisho wa siku utaweza kufuatiliza sheria zake na kuzifanya. Mwisho wa siku dunia itakufurahia, na sio furaha yenye kikomo, bali furaha ya ufalme wa mbinguni. Sasa tunapojifunza juu ya nira ya kwamba ni kifungo cha imani, unapofungwa nira na mtu na kitu na Kristo, mara nyingi ni kifungo cha imani, kwamba nira ni kifungo cha imani. Unaamini namna gani? Anaposema jifunge nira yake, maana yake ingia kwenye njia yake, muamini yeye. Ingia kwenye ulingo wa kwake, muamini yeye. Kwenye wigo wa kwake, muamini yeye. Alafu akaendelea kusema jifunzeni kwangu, maana kwangu kuna vitu hivi na hivi na hivi: upole, unyenyekevu wa moyo. Sasa na furaha ipo ndani yake. Jifunze kupitia yeye. Mwisho wa siku utapata neema ya kwake na kudumu kwake, na mwisho wa siku sasa utatambua ya kwamba Yesu alikuwa anakutafuta wewe. Na Yesu halazimishi, isipokuwa anakueleza, maana ni jukumu lake kukutafuta. Anachotaka ufungue moyo wako ili aingie ndani yako na wewe pia ukae ndani yake, maana yeye yupo ndani ya Mungu Baba. Asanteni sana, na jina la Bwana Yesu likatukuzwe siku zote, na ufalme wa kwake ukaenezwe pande zote. Naweza kurudia maombi haya ikiwa kuna mahali popote ulikosea, haukusikia Yesu akikuita, naweza kurudia maombi haya. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote, makosa yangu yote niliyoyafanya kwa kuwaza, kwa kunena na hata kwa kutenda. Nimekukosea Bwana, lakini leo ninamkana shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, ninampinga na kukukaribia wewe. Asante Yesu kwa kuwa umenipokea. Yafute majina yangu kwenye kitabu cha giza, Kitabu cha waendao kuzimu, kitabu kile cha mashetani, yaandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele, kitabu kile cha nuru. E Yesu, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku zote. Amen. Basi tangu leo Yesu amekusamehe, Yesu amekufunika, Yesu amekufungua, Yesu amekuweka huru mbali na hayo yote yaliyokuwa yanakutesa. Yesu akakuhurumie na kufuta maovu ya baba zako na mama zako, madhambi yote uliyotenda, makosa ya kila namna yaliyokuwa yameachiliwa, mashitaka, adhabu na hukumu zote zilizoachiliwa kwenye maisha yako zikafutike, yakafutike, vikaharibike kwa damu ya Yesu Kristo, na uzima wa Kristo ukaingia kwenye maisha yako upya. Umekuwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.